Utambulisho wa kihistoria kwa siku ya wananchi ambayo ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Makamu rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji mara baada ya kuweza kutoa kauli thabiti, kauli nyundo ya kwamba utambulisho wa wachezaji wa ndani, hakuna usajili, hakuna utambulisho, hakuna kinyang'anyiro kitakachowafanya wananchi waweze kufurahia tena, itakuwa ni historia. Lakini pia atafanyiwa utambulisho wa kipekee, yani Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mpaka hivi sasa, yani Yanga ni kama mfalme kwa jinsi anavyopokelewa, kwa jinsi ambavyo amekuwa wakiendelea kumtengenezea surprise za kutosha. Kwa hiyo kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, yani kikubwa ni kuomba pumzi na afya njema kuelekea katika siku ya wananchi na kuweza kujiandaa kuweza kuwapokea wachezaji ambao wameonekana kuwa ni lulu katika kikosi cha wananchi. Yani Mohamed Hussein Zimbwe Junior mpaka hivi sasa ameendelea kuimbwa na viongozi wa klabu ya Yanga pamoja na mashabiki kwa siku ya utambulisho tena kwenye big match, ambapo nafikiri sasa Mohamed Hussein Zimbwe Junior inabidi aweze kupambana kabisa kuweza kuingia katika mfumo wa kocha Romain Folz, ambaye nafikiri mmoja kati ya makocha ambao wanategemewa kuweza kufanya makubwa katika msimu huu 2025 2026, lakini katika michuano ya kombe la klabu bingwa ambapo Yanga sasa imeweza kujipanga ipasavyo na kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye hatua za robo fainali tena, ikiwezekana sio robo tu, mpaka waweze kufikia fainali ya michuano ya kombe la klabu bingwa. Kila mmoja is so excited na kila mmoja amekuwa akitamani Yanga iweze kufikia kwenye hatua kama hiyo. Sasa sina la ziada, sina mengi, nikupe nafasi mshabiki wa klabu ya Yanga na mwanasoka kuweza kudrop comment zako, ushauri na maoni, lakini usisahau kuweza kusubscribe.